Na nimekuja kuwaomba twendeni tukazisake kura, twendeni tukahamasishe watu wajitokeze, waje wasikilize sera. Watu wengi hawajajua tofauti ya chama chetu na vyama vingine, na wengine wafika mahala wanasema sasa mnashindana na nani hivi? Mwanariadha bora, mwanariadha huwa anakimbia geuka geuka. Katiba yetu imetutaka jukumu letu la kwanza ni kushika nini? Sisi tunasaka dola, hatugeuki geuki kuangalia tunashindana na nani. Sisi sio jukumu letu kutafuta kushindana naye. Yaani wewe unagombea akukachome na wako kugombea nao.
Yaya lūlū.
Kwa nini?
Akonisanga
Akonisanga kutongi. Oya kuzo akonisanga, oya telajo ali nena ko tintongo ya tala ali. Ale konuma. Oyo ko ya lolike bukakiri kanza kulora wote integeko. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunashindana kila mara tunageuka nani tuko naye. Kazi yetu sisi ni kutafuta nini? Dola. Na mimi na uhakika kwamba Daktari Samia tutampokea vizuri, na uhakika kwamba watu watajitokeza kwa wingi, watu watasikiliza sera vizuri. Wakina mama, tumepata bahati, mwanamke wa kwanza anafungua pazia kuzitetea ndoto za watoto wa kike wa Kitanzania. Mwanamke wa wewe, usimwangalie Daktari Samia, waza ndoto ya familia yako, ya mtoto wako. Kama akifanikiwa, maana yake inamtia moyo mtoto mwingine wa kike kufanya vizuri, sio tu kwenye uongozi, hata kwenye elimu, hata kwenye biashara, hata kwenye malezi pia, kwamba kama Daktari Samia ameshinda na anafanya vizuri, na mimi nitafanya nini? Kwa tujue kwamba kumwezesha Daktari Samia ashinde, tunawezesha ndoto za watoto wa kike wa Kitanzania walio wengi. Obengwe mtebile abagikole kale bale bakwijiko tu, yaani unaruhusiwa kukaa jikoni tena sebuleni ufiki. Lakini mama huyu anaenda kukalia kiti cha urais na ushindi wake ni ushindi wa wanawake wa Tanzania. Sasa mwanamke akishinda, wanaume wanakuwa wameshindwa jamani. Palipo na mwanamke, mwanamume tena bila mwaliko. Asante sana.